Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, kuna vitu huwa siangalii, lakini juzi niliangalia a big number ya audience wenye wamekuwa wakitazama video zangu, 73% manze hawaja subscribe. Hebu saa hizi chukua hizo 5 seconds, hebu angalia, unaona hauja subscribe, angalia. Imagine 26, 27% wame subscribe. So unaona huja subscribe, subscribe, uko na few other seconds ku subscribe, at least tusaidiane so that we can move on, sio? Yes, done. Thank you so much. Na wale wenye umesubscribe, wenye wamekuwa wakiwatch video zangu, God bless sana, keep on doing so. More content, vitu mingi zitakuwa zikikuja, lakini tusaidiane, kwa sababu mi yangu ni kuanalyze what's happening around UAE, Gulf and mostly hapa Dubai. Okay, so ulizeni hizo maswali so that tuweze kusaidiana, tusikuwe tunafanya the same thing over and over. Alright, perfect. So watu wangu, juzi nilikuwa nimekaa hivi chini najiambia, kuna video niliona Kenya, no? Najua haijaenda viral but cause ilikuwa na few few views, lakini maybe one day itaikuwa na itaienda viral. So kuna mama alikuwa amekaa mahali, it was kulikuwa kuna drizzle kidogo Kenya, sijui ni side gani za Kenya, lakini kulikuwa kuna drizzle, alikuwa amebeba mtoi. It was on a Sunday, alikuwa service ndio imeisha. Una venye church service ikiisha, watu waanza kutoka, watu wachukua magari zao, wengine wanaanza kutembea tembea. So mama I think ametoka mbali, so ametoka hapo nje tu kwa gate, watu wanampita, watu wanampita tu. So one guy alikuwa anauza miwa anapita, ndo akamuuliza, and who was recording this video, I don't know kama ni skit. Mwaka akamuuliza, kwani mama mbona uende? Akasema sasa mi nimekaa hapa nione angalau kama kuna mtu atanihurumia nipatie lift anifikishe hapo mbele ili niweze kwenda home. It was around afternoon. Okay, so ikanihit zile za yani, unaweza lala njaa, unaweza shinda njaa, unaweza fungiwa nyumba ukuwa unaenda kanisa sana, sina issue na hiyo, lakini can you imagine the same scenario, msee ako kwa klabu ama huyu mama angekuwa kwa klabu mahali nje, huyu mama angekula, angepewa lift, angelipiwa nyumba. Do you see where the true friendship is? Umeona kwenye hadi love iko. Alright? Yes. Watu wangu, video ya leo ni muhimu sana isaidie watu. Kuna one of us hapa Gulf ameumia, amepigwa sana hapa na I hope itasaidia watu, na kama si wewe share, itasaidia some of your friends, relatives, yeah, especially nyinyi mko hapa nje. So there is one of us alibuy shamba home. Most of us, watu wangu, si spend time mingi sana hapa, lakini tunaenda home tuna spend a very few weeks, ikienda sana 2 months, but a month max. Okay, so anaenda home apiga shughuli zake, akapurchase shamba yake pale. Of course documents hazikuangi ready, you just sign a contract or something, an agreement, and you pay and that's it. So unarudi hapa, then they will process the rest of the papers and the title deeds and all this, they do the transfer here and there. So mostly unajua watu wengi sana wenye wako hapo mna relate, they normally ask for a next of kin, ama kuna mtu tunaweza maybe pigia just in case hauko karibu. So hapo sasa ndo huyu mwenzetu alipigiwa. So they are so interested na kujua nani huyo mwenye anaweza kuja kuchukulia documents zako on your behalf. Okay, so mostly ukishabuy shamba kuna certain fee that you need to pay that inachukuliwa na watu wa shamba, lakini inaenda kwa Ministry of Land for the transfer of the title deed from the company to you. Okay, so hiyo do huwa wapendi ukitoa saa hiyo, wanapenda kutoa wakati the documents are ready. Okay, so unapata ulishawambia hiyo ikitoka hivi mniambie, I will pay the money, but we prefer tukuje home tulipe hiyo do, tuchukue the original document by ourselves.
Si mtu anichukulie, hata relatives, sitaki mtu anichukulie. Nataka kwenda home nijichukulie mimi mwenyewe. Okay, so now what they do, hizo namba ulipeana, maybe ulipeana za the two sisters, brothers, your mom, dad, all the relative, wale watu uliandikisha hapo, they will call them na watawapigia na watawaconvince, alishatuambia, cause already ushawaambia family member yako, family members wako that umebuy shamba place fulani kwa kampuni fulani fulani ama kwa you know. So they will call them and they will tell them there is a certain fee of 40K, 50K, 60K, yes, sidhani inaweza pita hapo, that you need to pay so that tukupatie hizi document ni nini. Wanatuma do, kuna kitu inapeanango na ile inapeanango fake, na ikishapeana wewe mtu ilishasainiwa na tulishapeana document, but the original copy haijapeanwa bado na washatoa do. So by the time family member una call back kwa family member, by the mlinichukulia nini? Ai, but nilishawambia wasipeane, but no, walitupigia wakaniambia uko, wakatuambia uko busy, because that's what happened to the person wenye naongelelea hapa, ati walisema ati yeye alisema ako busy, wale watu wa home wenyewe waliandikishwa wanaweza endea the document and they will pay the fee. So by the time I realize it's too late. And guess what? Wale watu wanafanyanga hivyo ni employee wa hiyo kampuni ya mashamba. Hao ni moto wa kuotea mbali. Watu wangu, I don't know what you'll do about this, but ukibuy hizo nini, be careful hadi unaambia family member zako in case mtu akupigia about hii na hii, before responding ama ku make any agreement, please reach out to me, okay, nikupe go ahead or I'll tell you what to do. So unaona watu wengi wanagongwa, title deeds zinapeanwa fake, the original documents zinabaki na kampuni and wanauza hiyo shamba kwa mtu mwingine. Okay, so mnajua nchi yetu, you cannot claim something and yet wewe si uko na the original document. Okay, so at the end of the day watawin, you lose, na there is a signature yenye ishaekwa na family member, na wanaenda pale kwa file wanapata here, by the way uliandikisha family member with the contacts and everything, okay, and they know you're traveling, they know hauko Kenya. So ni awareness tu hapo watu wangu, be very very careful, mindful wakati una sign hizo contract. Na mi na prefer mazee, heri sometimes chukua hata kama ni kama emergency leave, kimbia uchukue hizo documents, lipa hiyo 40K, 50K, jichukulie mwenyewe, okay, yeah, kwa sababu wewe ndo umechokea, wewe ndo unajua the real deal, okay. Yeah, usitrust mtu yote na documents kama hizo muhimu sana, okay. Hapa kazi ngumu mazee, no? Na si hapa tu, pia huko Europe, US, kazi ngumu sana. Tunakapitia hapa, by the time tunarudi home kuinvest mazee, alafu mtu achukue investment yako, it's not fair, okay. Yeah, I hope itasaidia mtu. God bless sana watu wangu, and every day try something, okay, whatever it is, biashara, kazi, kutafuta kazi, kuoa, just try something and one day you never know.